Bismillahir Rahmanir Rahim. Nitakwenda moja kwa moja katika aya ya 9. Na kabla ya 9 hizi zinakuja aya mbili nyuma yake, tazisoma tu. Waqalu ya ayyuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun law ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Hawa wametaka kutia kasoro Qur'ani. Wakataka kutia kasoro Qur'ani kwa kumtia kasoro yule alikuwa ameletewa. Hapa tufahamu, na hii ndio manhaji mustashriqin. Mwenyekiti, manhaji mustashriqina, kwamba maandishi yao wanatilisha shaka yule aliyekuwa ameletewa kile kitabu, kwa sababu unajua ukimtilisha shaka wale walikuja nacho kitu, na maana na kitu chake kitakuwa nini, kitakuwa tayari kwamba hakina faida.
Nullified. Hakina maana yote.
Alafu wakasema kwa umeletewa malaika, manake sasa au la matatina bil malaika, yani kwa hiyo usituletee malaika sisi tuka maana Allah akatuletea malaika tukaamini moja kwa moja, wakati kwamba wao wamesahau kwamba malaika hayumo katika umbile lao, hayumo katika umbile la mwanadamu. Kwa hivyo wangeweza vipi wao kufuata maamrisho ambayo yanakuja au mafunzo yanatoka kwa malaika?
Mtu ambaye hayuko katika nini yao. Naam.
Haipo katika yani maumbile yao. Mwalimu Juma hapa mwanzo amesema hao kwamba malaika wameumbwa kwa nuru,
Maumbile yao.
Ndio.
hawali, hawanywi, hawachoki.
Sasa ameletwa mtu ambaye yuko kwa nini?
Yuko sawa sawa, ni banu bashar,
Sawa sawa na nyinyi.
Yeye ndo kudwa.
manake kununyie, manake tena mnamjua katika jamii. Kwa hivyo hii ndio hapa tunasema ni inadi, ni inda, ni baghi, wadui wa hali wa juu kabisa, kwamba hutaki kilichokuwepo.
Mujahili.
Ujahil ni tajahuli zaidi, maana kwamba kujifanya kwamba nifahamu kitu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia basi hii Qur'ani tumehifadhi, haijaletwa kwa mwenda wazimu, lakini hii tumehifadhi sisi wenyewe. Na kuhifadhi Qur'ani ni moja katika hifadhi ya dini.
Naam.
Tunapozungumza kuhifadhi Qur'ani maana ni kuhifadhi nini?
Dini.
Kuhifadhi dini, kwa sababu Qur'ani yenyewe ndio ilobeba amri.
Naam.
Hatutaki kuzungumza ile kuhifadhi dini katika nasli, katika kizazi, katika heshima au mali, hizo zote, lakini dini kwanza kuhifadhi yake, kuhifadhi kile kitabu chake. Na ukihifadhi kitabu kwanza, kitabu chake kimehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe vile vile una wajibu wa kuhifadhi kitabu kile kwa kufanya nini? Kwa kufuata maelekezo ambayo yamo ndani ya Qur'an. Sasa hapo ndio utakuwa umefanya hifadhi ya nini? Hifadhi ya dini. Na hifadhi ya dini ipo katika njia nyingi manake. Kwanza ni kutekeleza kivitendo. Yaani sisi leo Qur'an tunayo imehifadhiwa, na sisi tunataka tuhifadhi. Kwa hivyo zilokuwemo ule ndani ya Qur'ani ndio tunatakiwa sisi tuhifadhi kivitendo. Kwa hivyo kwanza, mfano kila mmoja tu sisi anahifadhi dini kwa vitendo. Kwa vipi? Mfano anasimamisha zile nguzo tano za Uislamu zilokuwepo. Hii ndio hifadhi ya mwanzo. Halafu vile vile kutekeleza zile hududi sheria pia ni katika jumla ya hifadhi ya dini. Sheria zile, mfano mwizi kata mkono na kadha, na mwingine kuacha mambo ya ibada zile muamalati mwingine wa kila siku katika biashara, kuacha rushwa, kuacha kunyang'anya watu katika kuwapandisha watu bei bila mpango wote, na yani mambo chungu nzima ya kijamii. Wala haya mengine hayahitaji kwamba lazima kuweko na dola ya Kiislamu katika kuhifadhi dini. Si lazima kwamba kwanza kila mmoja ana nafasi ya kuhifadhi dini, kwa sababu kila mmoja anaweza akajizuia na maasi, kila mmoja anaweza akajizuia na zina, kila mmoja anaweza akajizuia na shari nyingine, kila mmoja anaweza akawa mwadilifu katika biashara yake, kila mmoja anaweza kutendea vizuri yatima, kila mmoja anaweza kutendea vizuri nini watoto wa mitaani, akasizalilishe na kaza.
Moyo ndio dola.
Kwa hivyo hiyo ndio kutekeleza dini. Na vile vile kufanya dawa, kulingania
Al-amru bil ma'ruf wa
amru bil ma'ruf katika hifadhi ya dini. Na jama kinyume chake, ikiwa dini haijahifadhiwa basi mazonge katika jamii yanatokezea. Kwa maana ikiwa dini haikuhifadhiwa yakatekelezwa waliokuwepo. Ndio maana yale iko watu hawakuhifadhi dini, kwa maana kuhifadhi mfano kizazi, wakawa wanazini tu, na maana kutatokea mushkila. Ikiwa hazikuhifadhiwa mali za watu, na maana kutatokea nini? Mushkila.
ujambazi na mauaji.
Na mauaji. Ikiwa watu hawakuhifadhiwa heshima zao, kutakuwa tatizo. Na kuhifadhiwa dini yenyewe, yani zama masala yanapokuja. Kwa hivyo ulimwengu wote, na yani ukiacha kuhifadhi, kutekeleza vitu vilivyokuwa hivi ndivyo unatakiwa vitekeleze, huwezi kufikia katika maslahi, hata kama unajiona kwamba umo kwenye maslahi. Wakati mwingine mtu unaweza ukajiona mimi kufanya hivi ndio maslahi yangu, kumbe yale ni maslahi ya muda mfupi, ni maslahi ambayo hayana asli.
Ndio najiangamiza.
Naam.
Tufahamiana, eh? Unaweza wewe ukaambiwa wewe pengine mtu anatakiwa aende, unaona, lakini wewe sasa mimi siendi, nitakuwa na mark time hapa, napiga mguu hapa hapa.
Utakuwa umepata maslahi ya yale ya mwendo pale, maslahi lazima uende. Lakini ukipiga mguu hapa hapa hufikii kule, maana wewe utakuwa nini? Mwisho utatoboa hapa ardhi, lakini huendi mbele, itavimba.
Na miguu itavimba.
Kwa hivyo kwenda ndio maslahi. Kwa hivyo kufuata sheria, kuhifadhi dini lazima ifahamike kwamba ni swala kwa nini. Alafu vile vile ni wajibu wa wanachuoni na wataalamu, si watu wa dini tu, mtu yote aliyekuwa Muislamu yote ana nini?
Ana wajibu.
Ana wajibu. Mfano watu wa ilamu vile vile, watu wa habari, vyombo vya habari, wote wana wajibu kuhifadhi dini na kutumia zile islahi sahihi ambazo hazitompoteza mtu kwenye hazitomtoa katika dini sahihi. Unajua wakati mwingine watu hawafahamu, lakini kuna wakati mwingine kuna vita vya islahi. Unaweza kumfundisha mtu baradhuli kwa kupitia maneno ya kibaradhuli bila yeye maana, kwa hivyo atafika pahala atakuwa laini na swala lile, ima ataruhusu watu wataliona ile tatizo, au na yeye atatafuta afanye just kwa kufanya nini? Kwa kusikia maneno ambayo yanatumiwa kwenye kitu kama kile.
Naam.
Sawa. Kwa hivyo vile vile misikiti ni pahala pa kutumia vile kuhifadhi dini, mwenyekiti, na kutengeneza familia zilizokuwa nzuri, kuwa na nidhamu sahihi za uchumi na kila kitu.
Naam.
Tumefahamiana eh? Kusimamisha hoja kwa wenye fikra mbovu. Nafikiri umenipata hapa.
Sawa sawa.
Yaani kuna watu wana fikra mbovu, mfano za Kadiani, za Bahai, fikra za Ushia. Hizi ni fikra mbovu zinapaswa watu fanya nini? Kusimamishiwa hoja ili zipate kuondoka, hii kuacha watu huru, fikra za fikra sahihi. Hizi ndio baadhi ya ambao nimetaka kuzungumza, ambao ni njia ambayo muhimu za kuhifadhi dini, kwamba Allah amehifadhi Qur'ani, basi sisi tunatakiwa tuhifadhi dini kwa ujumla katika maeneo haya. Kwa hivyo hifadhi isije kafahamika kwamba hifadhi ya Qur'ani ni mujarrad kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwa kuhifadhi ndani ya vichwa tu. Itakuwa bado kutekeleza kabisa.
Kutekeleza.
Na Allah yeye ameipa dhamana Qur'ani, msio na wasiwasi, Qur'ani mimi nailinda mimi mwenyewe, lakini na nyinyi mtekeleze yale ambayo mnapaswa kutekeleza.